Naitwa Rebeka Nasoro.
Rebeka Nasoro. Hebu piga makofi na vigelegele kwa bibi yetu Mama Rebeka. Amen. Mama huyu ana shuhuda nyingi sana. Huyu watoto wake wajukuu watatu walipewa kesi ya kubaka, ubakaji, na mtoto mmoja wa jirani, wakawa watoto wanne. Huyu mama akaja kwa Nabii Muuaji akamwambia, baba, watoto wangu watafungwa miaka 30 maana ameshtakiwa kwa kesi ya kubaka. Na jirani yake huyu nabii akamwambia, mwanangu, nimefuta hapa, hakuna kesi. Kesi ikafutwa, watoto wako huru. Yule mtoto naye, kulikuwa na mtoto wa jirani, walikuwa ni mkumbo mmoja kwenye hiyo kesi. Yule jirani yeye alienda kwa mganga wa kienyeji. Yule alienda kwa mganga wa kienyeji ndio yuko jela mpaka saa hizi na hajahukumiwa.
Amen.
Ndio ili ujue nguvu ya Nabii Muuaji.
Amen.
Amen.
Jumaa ile ndo tukaenda kule kwenye kesi, kwenda kwenye kesi, wale mahakimu naona kila wakiangalia wamekaa mpaka watu wote wameisha wote.
Mm. Mm.
Sasa mimi nisema leo kwani kuna nini?
Mm.
Mbona watu wote wameisha?
Mm.
Kuna jambo gani?
Mm. Mm.
Basi walipomaliza pale wakapita kuingia ndani kwenda pale kuwasimamisha wale watoto, kila mtu akae na mzazi wake.
Mm. Mm.
Sawa, mimi nikakaa na mwanangu, kila mtu na wajukuu zangu wale.
Mm.
Haya mama, kuanzia leo nasema huru wajukuu zako hawana kesi wala nini, wako huru.
Mm. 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 Yaani hakimu.
Lakini hapa kuna huyu mmoja huyu kwenye kesi yake, hawa wako watatu, kuna Sadiki, kuna Abdukarimu, kuna mgesi sijui nani.
Amen. Mhm. Mhm. Mhm.
Hawa akayaga hapa, chukua watoto wako, kimbia, ondoke nje.
Amen.
Nikasema sio kweli jamani.
Kwa hiyo huyo ni hakimu alikuwa anaongea kwamba chukua watoto wako, kesi nimeshafuta, watoke nje.
Hakimu watoke nje na watoto wangu.
Ukatoka nje na watoto wako.
Maana sababu nikiondoka nani kila siku nikienda mahakamani naambia baba mimi ndo naondoka.
Eh?
Akaniambia mwanangu nenda, haina shida.
Mm.
Maana umekuja hapa mwanangu, watoto wako hawafungwi wala nini.
Mm.
Mimi nina imani.
Mm. Mm.
Lakini mwenzangu alikuwa nini? Imani hana. Anakuambia kwa nini nenda kanisani?
Mm.
Mimi nimemshauri tu tuwapeleke kanisani. Nende kanisani kuna nini? Mimi siendi.
Mm.
Wewe nini unanilazimisha? Sawa. Mimi nawapeleka watoto wangu kanisani kwa babangu nabii, ninamwamini, nina imani nayo.
Mhm. Mm.
Kila nikimtazama hata simuishi baba.
Amen. Uwe na imani na nabii wako.
Amen.
Wewe watoto wako akatoka. Yule aliyesema aje kanisani yeye akaenda wapi?
Watoto wako ndani, yuko mtoto wake yuko ndani, kaitwa sisi tunaondoka, yeye anamwambia kaite polisi hapa, achukuliwa aondoke na Kilwa Road.
Mm.
Sisi tukatoka pale tukaondoka.
Mm.
Akasema baba, jamani baba yangu mimi nikimtizama hata simu.
Mm.
Yaani baba nabii nikimsikiza hata sauti yake mimi naenda safi sehemu.
Mm.
Yaani kama ninajisikia maungo yangu kama ndo nimepona.
Amen.
Ya Mungu nakwambia. Nikamtafuta mpaka nimpate. Nikamwambia baba mimi natoka naenda mahakamani.
Mm.
Akaniambia mwanangu nenda, hamna kesi. Madhara nimeshakuja hapa kwa mkono wa nabii.
Mm.
Na mimi mwenyewe siku nikasema hivi mimi kila siku ninakwenda mwezi huu wangapi?
Mm.
Nenda mahakamani. Leo ninatenga kwenye gari nikamwambia kwa mkono wa nabii muuaji Yashua Makondeko, mimi naenda mahakamani leo.
Mm. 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 Mm.
Leo kuna hukumu.
Mhm.
Kabla mimi sijafika baba ufike wewe kwanza ukae mezani. Amen.
Amen.
Kae mezani leo kakae unigombee mwanao, mimi unionee imani mesha kwa mzee kila siku mahakamani na kwa sio nzuri baba.
Eh? Mm.
Baba yangu baba nimeenda nalia, mimi kama unavyojua nalia kisirisiri.
Mm.
Nimeingia ndani mimi sina wasiwasi wala najua leo mimi Makondeko ikasha kwa ndani mezani.
Amen.
Amen.
Eh?
Kwenda ndani pale mama ananiangalia usoni, ananiangalia mimi namwangalia, namwangalia sema hapa leo pazuri hapa. Unaambiwa kule kuna bia mama mjukuu wako yuko huru kuanzia leo.
Mm.
Nikasema leo kama nipige kivilege leo pale.
Amen.
Wewe kesi mbaya, kesi ya nani ya kubaka kupangusiwa sio mzuri. Mtoto wa miaka 30 akakae ndani, mtoto mdogo. Nikasema baba, namshukuru, namshukuru. Yaani baba huyu mimi simsahau.
Amen.
Simsahau baba.
Pia mama yake alienda kwa mganga wa kienyeji.
Wa kienyeji ndiye anamwambia
Alienda kwa mganga wa kienyeji baada ya kumwambia aje kwa Nabii Muuaji hajaja.
alienda kwa mganga kienyeji. Mimi naomba mimi kwa mganga kienyeji wala mimi nina baba yangu.
Mhm. Kwa hiyo ameenda kwa mganga wa kienyeji, mganga amefanya kuchupa chupa tu, lakini haija.
Anatupa chupa sasa mimi naunguza, anachoma.
Mtoto ameingia jela.
Vile vitu vinaenda pale tunakwenda pamoja, mimi naunguza.
Amen. Amen. Asante. Mungu wa babangu akubariki.
Akaniletea kesi kati ya viesi vyake vingi, hajashuhudia vitu vingi.
Mm. Mm.
Ile mtoto wangu amesingiziwa, kamleta mtoto wake.
Mm.
Hivi walikuja na yule mwingine walikuja, ulikuja nao watatu au wanne?
Watatu, wanne yule kaenda kwa mganga kienyeji.
Ha?
Walikuja watatu, yule wanne kaenda kwa mganga kienyeji.
Mimi nikamwambia hii kesi nimeifuta toka siku ya kwanza. Baba anaenda mahakamani, nikasema hivi, neno la nabii Sniper ni sheria.
Oh yes.
Haleluya. Nilikwambia toka siku ya kwanza ukiwa na mtoto wako,
Wapeleke tu, hamna kesi yote imeshaisha.
nikakwambia kesi nimefuta, ila polisi nenda. Akaniambia baba, wamesema kesho anaenda mahakamani. Nikasema usiogope, swala la kwenda mahakamani la muda tu, lakini nabii alishafuta nini?
Kesi.
Leo nafuta matatizo juu ya maisha yako. Haleluya, watoto wa baba. Kesi nimefuta.
Amen.
Kila siku sasa akiwa anaenda mahakamani, wameenda muda muda, karibia baada ya wiki moja wiki mbili mlikuwa mnaenda, si ndio?
Ndio.
Ananipigia simu. Saa nyingine hana nauli. Baba, natakiwa kwenda mahakamani, niende posta, naomba nauli, namtumia. Nenda. Baba, sasa hii kesi inakuwaje? Nikamwambia kumbuka nilikwambia kesi imeshafanya nini? Mpaka siku moja nikamuuliza Ngokazana, sasa naona wamesema kwamba wanaenda kuwaweka ndani. Nikamwambia unaamini kwamba babako ni nabii? Sasa baba, naamini, maana hata ukimwi umeniponya. Nikamwambia sawa, kesi imefanya nini?
Amen. Amen.
Nimefuta. Ametoka mlango wa mahakama ananipigia simu. Baba, baba, anaitwa nani yule? Si Saidi, si nani? Adamu. Wako na Adamu hapo. Adamu naye anamwambia mpigie, mpigie baba. Sema amina.
Amen.
Baba, kesi imefutwa.
Kesi imefutwa. Case closed.
Am I talking to somebody?
Say you're talking.
Nimefurahia ushuhuda mwanangu.
Amen.
Na iwe kwako leo baada ya kushuhudia ushuhuda wako ufuatie.
Amen.
Hiyo sauti yako ingekuwa kubwa, naona ardhi ya Tanzania inatoa mimba kwa ajili yako.
Amen.
Baada ya mwanangu Rebeka kuponywa ukimwi na mtoto wake kesi kufutiwa, kesi ya kubaka, hiyo ni kesi kubwa sana. Lazima uwe na nabii. Aliyekwenda kwa mganga mtoto wake yuko ndani.
Amen.
Aliyekuja kwa nabii mtoto kesi imefutwa.